Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, William Samoei Ruto anajutia sana ni kwa nini alimuimpeach Rigathi Gachagua na kumwondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yale mambo ambayo anakumbana nayo sasa hivi pale Mlima Kenya angekuwa anakumbana nayo kama bado Rigathi Gachagua angekuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Licha na kumteua Kithure Kindiki kama naibu wake wa rais, lakini inakuwa ni vigumu kwa Kithure Kindiki kukubalika mpaka kule manyumbani kwao. Mlima Kenya haimtaki William Samoei Ruto pamoja na huyu Kithure Kindiki. William Samoei Ruto ataishi kujutia ni kwa nini alimuimpeach Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua aliondoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hivyo hivyo basi nao Wagikuyu ama jamii ya Mlima Kenya ndio ilijiondoa kwa upande wa William Samoei Ruto. Na ndio unaona imekuwa ni vigumu sana kwa William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki kufanya mikutano zao kule Mlima Kenya. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo huyu Kithure Kindiki amekuwa akifanya mikutano zake kule Karen jijini Nairobi kwenye ofisi yake. Anawaita viongozi pale, anazungumza na wao. Hawezi akadhubutu akaenda ground kuzungumza na wananchi kwa sababu anajua huenda akazomewa, huenda akafukuzwa ama akakuwa heckled. Hayo ndio mambo ambayo anajiepushana nayo, na ndio unaona mara kwa mara anawaita viongozi kufanya mikutano na wao pale jijini Nairobi, mahali ambapo hakuna wananchi wa kumpigia kelele. Mpaka akizungumza siku ya leo, huyu Kithure Kindiki amelazimika kuwaomba wale viongozi angalau wakati William Samoei Ruto atajaribu kuzuru kule maeneo ya Mlima Kenya wahakikisha kwamba hatokuwa heckled. Lakini makosa moja ambayo Kithure Kindiki anafanya ni kwamba wale watu ambao anaongea na wao ni watu ambao wako kwenye upande wa serikali. Ukiona viongozi wameitwa kule kwenye ofisi ya naibu wa rais, hao ni viongozi ambao wako ndani ya serikali. Wale wananchi wako pale ground, mtazamaji wangu, hao ndio wanajua vile ambavyo wanahisi kuhusiana na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo licha na kuwa amewaambia wale viongozi waandae wananchi wasimweko huyu William Samoei Ruto, lakini mambo huenda yakawa ni tofauti wakati William Samoei Ruto atajaribu kuelekea kule Mlima Kenya. Huyu Kithure Kindiki mwenyewe, mtazamaji wangu, nimekuelezea sasa hivi hawezi akaenda kule hata manyumbani kwao akasimama na kuzungumza na wananchi. Anajua vyema watu wa Mlima Kenya wao wamefanya maamuzi na kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Jamii ya Mlima Kenya sasa hivi iko nyuma ya Rigathi Gachagua, na hilo ndio jambo ambalo linampea William Samoei Ruto wasiwasi sana. Ni jambo gani ambalo atalifanya ili hawa watu wa Mlima Kenya waweze kumwamini tena na waweze kumpigia kura pale mwaka wa 2027? Ni hawa watu wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, ndio walichangia nusu ya zile kura za urais ambazo alishinda pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo William Samoei Ruto anajua itakuwa ni vigumu kwake kushinda kile kiti cha urais mwaka wa 2027 bila usaidizi ama bila kura za watu wa Mlima Kenya, lakini ni jambo ambalo sasa hivi haliwezi likatendeka. Watu wa Mlima Kenya wamemchukia William Samoei Ruto, watu wa Mlima Kenya wamechukia chama cha UDA, na hata sasa hivi, mtazamaji wangu, wale wabunge na maseneta ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua wamekuwa hawajitokezi hadharani mara kwa mara kwa sababu wao ni kama maadui wa watu wa Mlima Kenya. Walimsaliti Rigathi Gachagua, na kwa hivyo hao ni viongozi ambao hata hawafai kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa usikize huu ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki akizungumza siku ya leo akiwa kwenye mikutano zake na viongozi wa Mlima Kenya kule jijini Nairobi.
Maliza, kuna mambo tunataka ku unblock hapa na pale, projects zingine zilikuwa zimekwama, tumepata solution. Once they are ready, mngetaka rais akuje? Yeah? Atakuwa well received. Are you sure? Kama kuna watu wanataka kupiga kelele, mimi niko tayari mnipigie. I'm your son. There is no problem. Yeah. So Hiyo Embu tumesukuma. Hii Saturday tuko na event pale Embu ya 20,000 seated. Kwa kuketi hapo. Hii ni 1,000 na kitu, hii ni 1,500 hapo. 20 seated. Ya maendeleo, sio ya siasa. So watu wanaongea juu juu hapa, mtu amejawa na kiburi mingi. Ati sijui mimi, tumeona watu wengi, my friend. We even disagreed with President Uhuru Kenyatta when he was the commander in chief, when it became necessary. Because kuna wakora walienda wakamteka nyara hapo, akalose something hapo. Lakini siku hizi tumekuwa marafiki. Nilikuta kulikuwa na mitego mingi ya kuseparate William Ruto na Uhuru Kenyatta, nikategua, nikategua. Sasa, because we cannot afford to have our retired president talking bit with complaints out there. It is wrong for a country. And he is the only living former head of state we have. If the nation was in a crisis bigger than itself, we will require somebody with enough stature to be able even to speak to President Ruto and call the nation to order. Mzee Moi rested, Mzee Kibaki rested. That other person can only be a retired president, and that is Uhuru Kenyatta. He's the only one. Out, you know, the rest of us, we cannot, you know, President Ruto is our boss. But as a retired head of state, he has the moral authority, if there are some things, to have a discussion with the sitting head of state, and they will agree on how to salvage the nation. So, sasa ni mabesti, tuko hivyo, tunaendelea kusonga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Alafu watu wengine wadogo hapa wanatutisha tisha. It's because we don't talk. Wanatutisha, sijui tutafanya. Ufanye wapi? Pitie wapi, my friend? Utapitia wapi? Where now? Siku ile, anyway, wacha tu niwache. Sitaki kurudi kuongea mambo ya pale. Na bweria karunguru karijagira nkanga mwathuni nontu bwa kwaga inya. Yeah. Yeah. Wale wameelewa waeleze wale wengine. Yeah. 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 Karunguru karijagira nkanga mwathuni nontu bwa kwaga inya. Na kena ujuzi bwa kuura nkanga, lakini gatiena inya ya ukururia nkanga kaira mugunyeni. Aya. So nikimalizia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Kithure Kindiki, hata yeye mwenyewe anajua mambo kwa ground ni tofauti. William Samoei Ruto hawezi akapokelewa vizuri pale Mlima Kenya kama vile ambavyo alikuwa anapokelewa kabla hajamuimpeach na kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona bado William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki wanaendelea kutengwa na watu wa Mlima Kenya, licha na kuwa wanaendelea kuchagua viongozi zaidi kutoka upande wa Mlima Kenya na kuwaweka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini hiyo bado haijatosha lile jambo ambalo William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua kwa kumng'atua ndani ya serikali ambayo waliitengeneza kwa pamoja. Hilo ni jambo ambalo Waswahili wanasema, mtazamaji wangu, maji yakimwagika hayazoleki, na tayari hivyo ndio imetendeka kule Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya sasa hivi wako nyuma ya Rigathi Gachagua, na kwa hivyo William Samoei Ruto hana bahati tena, na itakuwa ni vigumu kwake kukubalika na kupigiwa kura pale mwaka wa 2027.